Yes, mtazamaji, hii ni NYTV na mimi ni Messi Malio. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia chaneli yetu ya NYTV kwa kuendelea kuhabarika pamoja na sisi. Leo mtazamaji, NYTV tuko katika kanisa la CCC Upanga, kanisa ambalo lilikuwa linachungwa na askofu marehemu Askofu Ranwel Mwenisongole ambaye alitutoka na kutangulia mbele za haki toka mwaka jana mwishoni mwa mwezi wa 12 tarehe 25, na aliweza kuzikwa na kupumzishwa mwili wake kule katika mkoa wa Songwe tarehe 29, na leo ikiwa imetimiza miezi mitatu sasa toka ametutangulia mbele za haki, na leo hapa katika kanisa hili la CCC Upanga itafanyika ibada ya shukrani kwa yale ambayo aliyafanya baba yetu. Na hapa niko na Dr. Lucas Dia Shaula, yeye ambaye ndo amepokea kijiti cha marehemu askofu. Tutakwenda kuzungumza naye tusikie machache kutoka kwake katika nafasi hii ambayo Mungu amemwamini na kuona kwamba anaweza akaifanya. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Shikamoo.
Marahaba, habari ya kwenu?
Njema kabisa.
Ndiyo.
Tunaomba tukufahamu kwa ambaye anakutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, tumfahamu Dr. Lucas ni nani? Na before ujaja hapa ulikuwa wapi na leo hii uko hapa?
Asante sana kwa kuwa na mimi. Ni kama alivyosema, jina langu ni Dr. Lucas D. Shalua. Mimi ni mwenyeji wa Singida, na kwa habari ya taaluma nilisomea elimu ya juu ya udaktari wa mifugo pamoja na watu, na kwa sasa hivi nimekuja kutokea Marekani na niliondoka nje ya nchi kwa kama miaka 30 hivi iliyopita sasa. Kwa hivyo kwa habari ya niko wapi, nafanya nini, niko Marekani kwenye jimbo la North Carolina, na mimi ni mmiliki wa chuo kikuu kule jimbo la North Carolina, lakini imempendeza Bwana kwamba niwepo hapa CCC kama mchungaji wa mpito. Amen.
Tufahamu mchungaji, mara ya kwanza ulipopewa taarifa hizi ulizipokeaje?
Taarifa za kwanza tulizipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu kabla sijaondoka nchini nilikuwa nikiabudu hapa CCC Upanga. Kwa hivyo Askofu Ranwel Mwenisongole sio tu kwamba alikuwa ni bishop, lakini pia alikuwa ni mchungaji wangu. Kwa hivyo tulisikitika sana kupata hizo habari, na kanisa la Upanga ni kanisa letu, na hata sisi ambao tulikuwa tuko huko nje huwa tunajivunia kuwa tumetoka katika kanisa la Upanga. Kwa hivyo hizi habari tulivyozipata mara ya kwanza tulizipokea kwa masikitiko makubwa.
Na pengine ni vitu gani ambavyo, kama umesema uliwahi kuwa mshirika hapa, ni vitu gani ambavyo uliwahi kujifunza kwenye maisha ya Bishop Ranwel Mwenisongole katika kipindi cha maisha yake, kipindi cha utumishi wake?
Kitu kikubwa sana ambacho ninajivunia na ambacho hatutaacha kukiongea na kitakuwepo vinywani mwetu wakati wote ni kwamba alitufundisha sana kuhusu uongozi. Na watu wote ambao wamepita katika kanisa hili, kuna kitu cha tofauti sana kwamba popote walipo duniani huwa wanachukua nafasi za uongozi. Kwa hivyo tumeona washirika wengi wa Upanga hata huko Marekani wamechukua nafasi za uongozi katika masuala ya kiroho na katika masuala ya kumtumikia Mungu. Kwa hivyo ni kitu kikubwa ambacho tulijifunza hapa, kuwa watumishi, servanthood, kuwa viongozi lakini watumishi pia.
Unafikiri ni kitu gani ambacho hauwezi kukisahau kwenye kipindi cha utumishi wake ambacho kimebaki kama alama kwenye maisha yako, na lakini pia sasa Mungu amekuamini kwenye huduma aliyokuwa anaifanya?
Kitu kikubwa ambacho ameacha kama alama katika maisha yangu ni Ranwel Mwenisongole Bishop alikuwa ni mtu wa maono makubwa sana, ambayo naweza nikasema ni watu wachache sana ambao walikuwa na hiyo imani, na ndicho alichonifundisha hata mimi Nilipotoka nje ya nchi na kwenda nchi za watu, kitu kimoja kikubwa nilichokitoa hapa ni kumwamini Mungu kwa mambo makubwa, mambo ambayo hata ukimwambia mtu anaanza kuogopa. Kwa hivyo hata mimi kama mgeni nchi ya Marekani na kuanzisha chuo kikuu kule, ilikuwa ni jambo ambalo kwa akili za kiwanadamu ni jambo ambalo haliwezekani, lakini naweza nikasema kwamba nilijifunza kutoka kwake kumwamini Mungu kwa mambo makubwa.
Je, umekuwa ukijiuliza upate wapi mahali tulivu pa kupumzika hasa ukiwa jijini Dar es Salaam na huku ukiwa na wakati mzuri na Mungu? Shalom Hotel ni suluhisho lako. Ipo barabara ya Morogoro, karibu kabisa na kituo cha mabasi cha mwendo kasi cha Argentina. Ni hoteli nzuri na ya kisasa na yenye kukupa upepo mwanana unaovuma kutoka mwambao mwa bahari ya Hindi. Wahudumu wake sasa ni nadhifu na wenye hofu ya Mungu. Vyumba vyake vyote ni self-contained pamoja na air condition. Cha kufurahisha zaidi, gharama zao ni nafuu kabisa ukilinganisha na hoteli zingine. Kwa habari ya kifungua kinywa na chakula cha mchana, ondoa shaka, kwani wahudumu wapo makini na wanaijua kazi yao ili waweze kukuhudumia. Kwa mawasiliano piga simu namba 0677 344 918.
Unaweza ukatuambia kidogo historia ya utumishi, pengine ni hapa umekuja kama mtumishi, uliwahi kuwa mshirika, mchungaji mahali fulani labda kwa kipindi gani, na sasa hapa unatumika kwa mara ya ngapi katika nafasi hii?
Baada ya kumaliza chuo miaka hiyo ya 90 mwanzoni, nilipomaliza degree yangu ya kwanza, Mungu aliniita katika huduma ya wanafunzi. Kwa hivyo nilifanya kazi na huduma ya TAFES kwa zaidi ya miaka 4. Kwa hivyo kazi yangu kubwa hasa katika huduma ilikuwa ni kuwahamasisha na kuwafundisha wanafunzi wa vyuo vikuu neno la Mungu. Na hiyo ni kuanzia mwaka 92 mpaka mwaka 94. Na mpaka nilipoondoka nchini mwaka 96 nilikuwa niko katika hiyo huduma. Na nilipoondoka, niliondoka kwenda nchi ya Botswana. Nilivyokuwa kule, Mungu alinipa neema ya kumsaidia mchungaji wetu, maana kulikuwa kuna mambo pale kanisani ambayo yalihitaji mtu ambaye alikuwa na roho ya utumishi aweze kumsaidia. Kwa hivyo nilitumika kama mchungaji msaidizi. Kwa hivyo na kwa sasa hivi baada ya kuondoka Botswana tukaenda Marekani, Mungu akawa ameweka ndani ya mioyo yetu kuwa na huduma ambayo inaitwa Global Empowerment. Katika Global Empowerment, kitu kikubwa ambacho tunakifanya na ambacho Mungu amekuwa akikitumia katika hiyo huduma ni kuwaleta watu ambao wameondoka Tanzania, wameenda nchi za nje, kuwaleta pamoja, kuabudu pamoja, kuwafundisha neno la Mungu na kutiana moyo. Na pia ndani ya hiyo mke wangu alikuwa akitumika kama pia kiongozi wa kina mama. Kwa hivyo kwa wale ambao wanafahamu Women Empowerment, yeye mke wangu ni kiongozi wa Women Empowerment ambayo ni sehemu ya Global Empowerment, ambayo Global inaangalia dunia nzima. Kwa hivyo katika upande wa huduma naweza nikasema kwamba nimeanza kumtumikia Mungu nina muda kidogo, sio sasa hivi tu. Amen.
Natamani kufahamu mchungaji, ulivyopewa taarifa sasa za kwamba wewe umeaminiwa kwamba unakuja kushika kijiti cha askofu hapa katika kanisa la CCC Upanga, taarifa hii kwako ulipokeaje na ilikupa mshtuko pengine ukaona sasa niende sasa kwenda kushika kijiti cha mtu ambaye kweli alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye aliaminiwa na watu wengi sana?
Haikuwa rahisi sana, na mara ya kwanza nilikataa, lakini baada ya kuendelea kumuomba Mungu na kusikiliza ndani sana ya moyo nikapata amani. Hakikuwa ni kitu ambacho nilikuwa ninakichuchumilia na hakikuwa kwenye mpango wangu kwamba wakati kama huu ningekuwa ninachunga kanisa. Mimi na Mungu tulikuwa tumekubaliana vitu vingine tu, lakini Mungu akani surprise. Kwa hivyo niseme kwamba ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe naendelea kumjifunza Mungu, njia zake na mawazo yake yako juu sana kulinganisha na njia zetu na mawazo yetu. Kwa hivyo sio kitu ambacho nilikuwa nimekipanga. Nilizipokea hizi habari kwa tuseme mshtuko, na kwa sababu haikuwa kwenye kalenda yangu, na pia kihuduma Bwana alikuwa amenifunulia ama ameanza kuniandaa, si katika mlengo wa kuwa mchungaji, ni katika mlengo wa kuhudumu, lakini katika nyanja nyingine.
Na askofu sasa mchungaji, kuita askofu pia unaenda huko. Sasa uko hapa na tayari umeshapokea kile kijiti cha askofu sasa. Ni mipango gani au mikakati gani ambayo sasa umejipanga wewe kama mchungaji kuhakikisha sasa kule alikopita askofu na wewe utapita, hata kama sio kufikia, lakini at least ukafika kwa sehemu?
Kitu kikubwa ambacho Mungu anatufundisha ni kwamba kila mmoja anafanya kwa sehemu yake. Askofu alituwekea msingi ambao msingi wenyewe ni mkubwa sana. Kazi na changamoto ambayo tunayo ni kuhakikisha kwamba yale aliyokuwa Mungu amemwonyesha askofu sisi tunayatimilisha, na yale ambayo Mungu anatuonyesha sisi na sisi tunayafanya pia. Kwa sababu sisi ni kizazi cha pili katika huduma, basi tuna kazi kubwa mbili ya kutimilisha yale ambayo waasisi wetu waliyaona na kuyatimilisha yale ambayo Mungu anatuonyesha sisi sasa hivi katika kizazi chetu. Kwa hivyo tumejipanga kweli kweli, sio mchezo, na tunaendelea kumwamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa zaidi, mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye katika kizazi hichi cha karne ya 21.
Zungumza neno kwa washirika wa hapa CCC Upanga, wewe kama mchungaji wao mgeni ambaye sasa umepokea kijiti cha aliyekuwa askofu wao na baba yao, unawaahidi nini, wategemee nini kutoka kwa mchungaji wao na baba yao wa kiroho sasa hivi?
Kitu kikubwa ambacho naweza nikasema kwa washirika wa Upanga ni kwamba uvumilivu na jinsi mlivyomtegemeza Bishop Ranwell Mwenisongole ilikuwa ni jambo kubwa sana, ni jambo la kujivunia. Na kama mchungaji ninaahidi kwamba nitamtumikia Mungu, nitawatumikia na nyinyi, na ndicho hicho ambacho Mungu ametuitia kwamba pamoja tuna kazi kubwa sana ambayo iko mbele yetu kuweza kuyafanya yale ambayo Mungu anataka tuyafanye. Kwa hivyo ninawaahidi kwamba kadiri ambavyo Bwana atatuwezesha tutafanya sawasawa na mapenzi yake na sawasawa na ambavyo Bwana ametuita kuyafanya.
Mungu akubariki sana.
Amen. Asanteni sana na nimefurahi kuwa na nyinyi. Amen.
Asante. Yes, mtazamaji, huyo ni mchungaji wa hapa CCC Upanga sasa ambaye amepokea kijiti cha aliyekuwa askofu mahali hapa marehemu Ranwell Mwenisongole. Na pia mchungaji yuko na mama mchungaji, tutapata pia nafasi ya kusikia kidogo kutoka kwa mama mchungaji ni yapi ambayo anazungumza kupitia huduma ya mchungaji Lucas, lakini pia alipokeaje taarifa hizi kutoka, alikuwa kule, alikuwa anaishi nje, lakini pia wamehamisha sasa makazi, wako hapa Dar es Salaam hapa katika kanisa la CCC Upanga kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa soma mchungaji.
Amen. Bwana asifiwe.
Na habari za huduma.
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Ndio.
Tunaomba tukufahamu kwa ambaye anakufuatilia kupitia chaneli yetu, mama mchungaji anaitwa nani, na utuambie sasa historia, tuambie wewe unafanya nini na huku umekuja lini?
Amen. Mimi naitwa Dr. Dorothy Shalua, ndio mama mchungaji. Mume wangu ni mchungaji Dr. Lucas Shalua. Tuko hapa CCC Upanga kama senior pastor na tumekuja, tunamshukuru Mungu, tumekuwa appointed kama senior pastor. Tulikuwa tunaishi Marekani na sasa tukapata hii nafasi ya kurudi nyumbani na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kwa wakati huu tuko hapa CCC Upanga kumtumikia Mungu.
Tufahamu mama mchungaji, ulikuwa unaishi Marekani kama ambavyo umesema, na ulivyopata taarifa pengine kutoka kwa mchungaji kwamba sasa tumechaguliwa kwenda kushika nafasi ya aliyekuwa askofu hapa, Dr. Ranuel Mwenisongole, wewe kama mama mchungaji, mama ambaye umezoea kuishi maisha ya kule USA, ulipokeaje hiyo taarifa?
Kwa kweli taarifa kama hii inakuwaga sio rahisi, lakini kitu kikubwa ambacho tulichofanya ni kumwomba Mungu. Tulipopata taarifa ilikuwa ngumu kidogo, lakini mimi nilichofanya nilimwambia mchungaji, unajua nini, tuombe. Kwa sababu tulivyoanza mwaka Mungu alitupa mstari wa ajabu sana. Nitausema kwa Kiingereza. Hilo neno linasema hivi, I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my eye upon you. Kwa hiyo lile neno pale pale tulikuwa, mimi nilivyosikia nilikumbushwa lile neno. Na kwa sababu nilikumbushwa lile neno nikasema, unajua nini, tulivyoanza mwaka hili ndio lilikuwa neno letu. Sasa hili jambo Mungu amesema kwamba yeye mwenyewe ndio atatufundisha, yeye mwenyewe ndio atatuongoza. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilichofanya nilimwambia mchungaji Dr. Shalua kwamba tuombe. Ndicho hicho tulichofanya. Pamoja na ugumu wote na majukumu yetu yote ambayo tulionayo huko, watoto, tulikuwa tuna biashara, tuna mambo ya shule, tukasema kwamba tuombe. Tuone Mungu ana jambo gani. Tukaingia kwenye magoti. Tulivyoingia kwenye magoti ule ugumu ukaondoka. Tukapata amani. Sasa tulivyopata amani, mimi kama mwanamke, kwa sababu sisi wanawake sio kwamba tunakuwa tunasimama, mimi sijui mimi ni mwalimu, sijui mimi ni wewe kama mwanamke ni helper, ni mtu ambaye umewekwa pale kusaidia. Mimi kitu ambacho nilifanya ni cha kumsaidia tu mchungaji, kumnong'oneza na kumwambia kwamba I think hichi kitu kimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo mimi nilipomwambia vile, namshukuru Mungu alikipokea. Na alivyokipokea basi ndio safari yetu ikaanza. Hayo mengine yote Mungu ndo anajua. Tukaacha watoto, tukaacha biashara, tukaacha vitu vyote tulivyokuwa navyo kule. Ila tunachomshukuru Mungu ametupa utaratibu wa kuweza kufanya huku wakati na kule. Sio kwamba kule tumefunga kila kitu. Hapana, bado tunamshukuru Mungu. Sisi ni marketplace ministers. Na hicho tunamshukuru Mungu sana.
Ukiwa kama mama mchungaji wa mama pia wa hapa wanamtegemea, sasa wewe ndio mama yao, ni jambo gani ambalo unawaahidi wanawake wa WWK wa hapa CCC Upanga, wewe kama mama yao sasa, ni vitu gani ambavyo unawaahidi kwamba kuhakikisha nitasimama mstari wa mbele katika kuhakikisha ninashirikiana na nyie katika mambo yote?
Mimi kama mama mchungaji na katika nafasi yangu ninachokiona kikubwa ni katika kushirikiana na kina mama wa WWK ni katika maombi. Na sio tu hicho, mzigo wangu mkubwa uko katika wanawake na kuona wanawake singles ambao hawajaolewa wanakuwa involved katika mambo ya Mungu. Single moms, tunakuwa na wanawake wengi siku hizi makanisani wana watoto ambao mara nyingi wanakuwa na kile kitu wanasema, kwa sababu mimi nina mtoto basi niko second class. Lakini mimi nataka kumwambia yule mwanamke ambaye pamoja na kwamba ilipita wakati akapata mtoto nje ya ndoa na sasa hivi anaitwa single mom, asiwe na wasiwasi, Mungu anampenda, tutashirikiana naye. Yeye ni mtoto wa Mungu. Na pia kitu ambacho ningependa kuona kinafanyika hapa CCC Upanga kwa kupitia WWK ni uamsho katika huduma. Ni kuona kwamba wanawake tumeamka, wanawake tunamfuata Yesu na kuona kwamba tunatumika kama chombo cha outreach kukuza kanisa, chombo cha maombi na chombo ambacho kinaleta thamana katika kanisa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo mimi nayaona na I'm very excited. Yes.
Napenda wanawake, niko kwenye huduma nyingi za wanawake, kwa hiyo I'm very excited. Ninaamini kabisa kuna mambo makubwa yatafanyika kwa kupitia wanawake wa hapa CCC Upanga, na ambayo yatawafikia wanawake wa Dar es Salaam na wanawake wa Tanzania nzima. Hatutafikia tu wanawake wa kanisa, tutafikia na tutakuwa tuna mambo ambayo yatamshirikisha mwanamke wa marketplace, mwanamke ambaye yuko kule nyumbani, ambaye yuko kwenye biashara, ambaye yuko kazini. Kuna kitu Mungu ambacho anakiandaa kwa ajili ya mwanamke. So be ready. Wewe kama mwanamke, be ready. God has got something big. There are great things which are coming through WWK na mwanamke. Amen.
Ongea na mwanamke mmoja ambaye pengine hajajua nafasi ya mwanamke vizuri. Mwanamke ni nani katika familia? Mwanamke ni nani katika kanisa?
Oh. Naona umenigusa. Kwa sababu mwanamke ana nafasi kubwa sana. Kwanza mwanamke ni chombo ambacho Mungu amekiweka kama helper kwa wale ambao, nitatumia hilo neno helper, yani kama msaidizi. Yeye ni katika nafasi yake ni msaidizi kama ameolewa. Lakini pia kuna mwanamke ambaye hajaolewa na yuko nyumbani ana familia. Yeye pia ana thamani yake, amekamilika. Unajua saa ingine huwa tunadhani mwanamke ambaye hajaolewa hajakamilika. Mwanamke aliyeolewa amekamilika na mwanamke hajaolewa amekamilika. Sasa nataka kuongea na yule mwanamke ambaye ameolewa. Mwanamke aliyeolewa ana nafasi yake kama helper, msaidizi. Kazi yake ni kumsaidia partner wake, mume wake. Kazi yake ni kuhakikisha yale mambo ya nyumbani yanaenda sawa. Lakini mwanamke pia ana kusudi. Mwanamke sio kwamba aliumbwa hana kusudi. Mwanamke ana kusudi kamili, na ninaamini kwamba akifanya kazi vizuri katika nafasi yake na mume wake, na lile kusudi ambalo Mungu ameweka katika mwanamke, Mungu atamsaidia kulitimiliza. Sasa sijui mwanamke wewe kusudi lako ni lipi, lakini tunapoendelea katika maombi, tunapoendelea kumtafuta Mungu na tunapoendelea kumuishia Mungu, Mungu anamsaidia mwanamke pamoja na kwamba anakuwa na nafasi ya kusaidia mume wake, kulea watoto, kuwa mwalimu, lakini hilo pia ni kusudi la mwanamke. Lakini pia kuna kuaga na lile kusudi fulani ambalo kila binadamu ameumbwa nalo. Kwa hiyo nataka kukutia moyo, usichoke, usikate tamaa. Mwanamke una kusudi na Mungu atakusaidia kulikamilisha. Pia napenda kuongea na wanawake ambao ni singles, ambao hawajaolewa, ambao ni single moms, na nyinyi pia mna kusudi. Wewe ambaye hujaolewa, vumilia, endelea kukaa ndani ya Yesu. Mungu ana mpango kwa ajili yako. Wakati unasubiri, endelea kumtumikia Mungu. Endelea kufanya vile vitu ambavyo Mungu amekupa kwa mikono yako, vifanye kwa bidii. Kama kusoma, soma kwa bidii. Kama biashara, fanya kwa bidii. Kama kumtafuta Mungu, fanya kwa bidii. Chochote Mungu alichokupa kukifanya, fanya kwa bidii. Na huko huko Mungu atakutana na wewe na kukupa mume wako. Ndiyo.
Mungu akubariki sana mama mchungaji.
Amen.
Asante mtazamaji, huyo ni mama mchungaji wa kanisa hili la CCC Upanga ambao Mungu amewaamini katika kuishika nafasi ile ambayo alikuwa nayo marehemu Bishop Ranuel Mweni Songole ambaye alitangulia mbele za haki mwishoni mwa mwezi wa 12 mwaka jana, na leo hapa kanisani CCC Upanga inafanyika ibada ya shukrani kumshukuru Mungu kwa maisha ya baba yao. Kutoka hapa katika kanisa la CCC Upanga, mimi ni Mercy Malo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, subscribe channel yetu ya NYTV ili kuendelea kuhabarika pamoja na sisi.